Bana, ile siku ambayo wanasimba walikuwa wanaisubiri, mnyama Simba versus Petro Atletico de Luanda, leo imekwisha kuwadia. Kinyago Tabata, kwema?
Naam, ase safi kaka, mambo vipi?
Safi, kwa vizuri?
Nashukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Mapema sana.
Mapema haijaitokea Kinyago Tabata kufika mapema kama majira ya saa 1:30 saa 2 viwanja hivi, na kujaga ile mida ya mibovu saa 7:30, saa 8, saa 9, inategemea na mchezo unachezwa saa ngapi, lakini leo jinsi gani nimeacha shughuli zangu na kuwahi mapema Benjamin Mkapa, kwa sababu nimetoka kwanza kumwaga maneno kule katika Azam TV Sport Bando asubuhi, na hivi sasa baada ya kutoka kule sijarudi tena nyumbani, nimekuja moja kwa moja hapa Benjamin Mkapa nije niwaite wana Simba ambao huwa wanachelewa chelewa. Wengine baadhi hawajui kama mechi ya leo ni saa 10, wengine wanajua ni saa 1 usiku au saa 2. Kwa hiyo nia na mazumuni kuja hapa kuja kuhamasisha na kuwavuta wana Simba wale ambao wako taratibu wanatoka mikoa pembezoni mwa mji waweze kuja haraka mapema ili kusudi waweze kuja kuiona Simba wao majira ya saa 10.
Mnyama versus Petro Atletico de Luanda kutokea Angola.
Naam.
Mnyama anatoboa leo?
Pasipo na shaka mnyama anatoboa na sio kwa ushindi wa jojojojo, ushindi mkubwa kuanzia goli 3 na kuendelea. Tunaamini tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Ukiangalia mpinzani wetu jana ametoka sare huko, ina maana sisi Simba Sports inatakiwa tutumie nafasi hii vizuri kabisa, tusifanye makosa, tuwe wakatili kweli kweli kwenye lango. Yaani mchezaji yote akifika kwenye lango awe mkatili, awe tayari hata kuvunjika miguu ile mradi afunge goli. Kwa sababu tunaamini tukishinda magoli mawili matatu na kuendelea tutakuwa top pale, tutaongoza kundi letu.
Unataka kuongoza ligi? Kuongoza kundi?
Kwa asilimia kubwa tunataka kuongoza kundi.
Kinyago.
Nataka kuongoza kundi pasipo na shaka.
Mbele ya Petrotico Kinyago.
Atletico ni mzuri, yuko vizuri, lakini sisi Simba Sports ni habari nyingine tukiwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaomba tutumie vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Wenzetu ambao waliondoka wakahamia Zanzibar, japo Zanzibar ni Tanzania, lakini sisi Simba ambao tumebaki hapa na tunajimwambafai kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Simba Sports tukiwa Benjamin Mkapa tunatamba, tuna enjoy tukiwa cheza nyumbani. Kwa hiyo inatakiwa tutumie vizuri uwanja wetu, tushinde mapema, tusisubiri dakika za salama 80 huko 70 na kitu ndo timu inaanza kuchangamka au kushambulia. Sisi tunatakiwa tuanze kushambulia mapema. Yani sisi ngozi zetu ni weusi, lakini tujifanye kama Waarabu. Unajua Waarabu wanatafuta ushindi wa mapema. Kwa hiyo sisi Simba Sports inatakiwa wachezaji wetu wawahi watafute ushindi wa mapema ili kusudi tuweze kuenjoy mapema. Wana Simba wa enjoy, wa Tanzania wa enjoy kutokana na wao wachezaji wanavyofanya maajabu pale Benjamin Mkapa.
Mnyama anakwenda kuongoza kundi kama ulivyosema. Nini kinakupa jeuri kusema mnyama anakwenda kuongoza kundi?
Kikosi cha Simba kizuri, benchi la ufundi liko vizuri kabisa. Bwana meneja toka amekuja Simba Sports, timu iko vizuri. Wanacheza kwa kuchangamka. Kipindi cha kilichopita Simba ilikuwa kipindi cha pili, kipindi cha kwanza inacheza vizuri, kipindi cha pili inakuwa kipindi cha kwanza timu ilikuwa inacheza vizuri, kipindi cha pili mwishoni timu inakata upepo.
Kipindi cha Fadlu Davids.
Lakini sasa hizi Simba unatamani mpira usiishe. Yaani unatamani mpira usiishe hata kidogo. Yaani kuanzia mwanzo hadi mwisho wachezaji wanacheza vizuri na wanalisaka goli kweli kweli, wanakuwa na njaa. Kwa hiyo naamini leo utakuwa wachezaji watakuwa kwenye form na watacheza vizuri. Kikubwa niombe wa Tanzania waisupport Simba na leo washangilie kweli kweli, hususan hawa madereva malori ambao wanatoka Tanzania kwenda mikoa mbalimbali na nchi jirani kama Kongo, Rwanda, Burundi, madereva malori wapaki muda wa Simba Sports inapo perform, wapaki malori yao waangalie mpira. Na hawa wasafiri wote ambao wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali ambao wana mabasi yao yana visimbuzi vya Azam TV, wakiona Simba tumepata goli Benjamin Mkapa, kwa sababu TV zao zinaonyesha mle, watu wanaangalia wanafuatilia Simba. Kwanza wasionyeshe picha yote zaidi ya Simba Sports kwenye huo muda, majira hayo ambayo Simba ina perform. Goli likiingia, abiria wote, mimi Kinyago Tabata nawaomba abiria wote wasimame. Yaani goli likiingia Benjamin Mkapa, kwa sababu hatupo kisimba, tupo kinchi, tunaipambania nchi hapa. Kwa hiyo kitaifa hiyo, goli likiingia abiria yoyote, naongea mimi kupitia media Ngwale TV, na waomba abiria wote goli likiingia wasimame kwenye basi na wapige makofi. Yaani popote ukisikia tu goli limeingia, kama upo kwenye basi, uwe ni daladala, piga makofi, piga makofi, shangilia hadi dereva.
Kinyago, mnyama anashinda ngapi leo?
Kuanzia 3 kwenda mbele pasipo na shaka.
Ni kama unawadharau wapinzani wako.
Yaani wapinzani si wadharau na waheshimu, na sisi tutaingia kwa kuheshimu, lakini magoli kuanzia mawili hadi matatu na kwenda mbele na yaona. Kama wachezaji watajiamini kama sisi tunavyoamini, na mashabiki kama watajitokeza kwa wingi kama walivyotuonyesha huko tulikopita mtaani kwenye hamasa huko.
Tulivyokuwa tunafanya uzinduzi wa matawi mbalimbali na vizimba na kuhamasisha watu wakate tiketi waje kwa wingi kama walivyojitokeza kumfuatia semaji la CAF. Naamini na hapa mashabiki watakuja kwa wingi na watajaa, na sio kujaa tupu. Kunakaa Benjamin Mkapa unasubiri hadi kwenye tukio ndio ushangilie, na waomba tushangilie mwanzo mwisho, tuwatoe kwenye reli na wachezaji nao watacheza vizuri, tutapata magoli ya kutosha. Kinyago Tabata na waomba mashabiki tukiwa Benjamin Mkapa tushangilie kweli kweli, tujitoe uchizi kwa kushangilia, sio tujitoe uchizi kwa kupanda kwenye kiti au kuharibu miundombinu ya uwanja. Hapana. Na waomba mashabiki tutumie nafasi hii kwa kuishangilia Simba yetu. Naomba mashabiki tutumie nafasi hii kwa kuto kufanya uharibifu wa viwanja vyetu. Kwa mfano viti na kupanda sehemu ambazo hazitakiwi. Asipande mtu kwenye kiti, naongea mimi Kinyago Tabata. Yaani asipande mtu, yani mahaba yako lukaluka ukiwa umesimama chini ya kiti chako wewe ukanyagia. Sio unarukaruka unapanda juu ya kiti. Nakwambia kila mtu awe mlinzi kwa mwenzie. Tunaomba uharibifu wa viwanja usitokee kabisa. Yaani yoyote unaona mwenzio anataka kupanda juu ya kiti, ruksa. Mimi Kinyago Tabata nakwambia ruksa, mpige hata kofi. Hamna mtu atakayeshangaa. Asitokee mtu akapanda juu ya kiti hata kidogo. Sisi tumeshapigwa adhabu nyingi sana. Adhabu tunasema sasa basi. Kwa hiyo Kinyago Tabata kutoka Tabata nasema naomba tushangilie vizuri, lakini tusiharibu miundombinu ya Benjamin Mkapa. Wanaitwa hii miundombinu ina gharama kubwa sana. Tumeona marungu tuliopigwa, tunachangisha hadi wengine hela zetu tunashindwa kununua viwanja, tunaona tuchangishe kwenye mahaba yetu ya Simba Sports, lakini kwa sababu ya wewe mtu mmoja ambaye unataka kutuharibia jambo letu, tunahitaji tuendelee kuja leo na kesho na kesho na kesho kutwa Benjamin Mkapa, kwa sababu ndio uwanja ambao sisi Simba Sports tunajimwambafai na tunatamba tukiwa Benjamin Mkapa.
Wapinzani wako wameanza michuano kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya FAR Rabat. Wamefurahi kweli kweli, mlisema ya kwamba hawatakwenda popote. Wameanza kwa kishindo.
Ya mpira wanasema mpira unadunda isipokuwa kwenye maji. Lakini mimi Kinyago Tabata nilikuwa nasema Yanga yani pona pona yake anaweza akapata alama tatu. Sasa hiyo alama tatu sikuelekeza kama mchezo wa jana au mchezo mwingine, ila ataaga mashindano kwa alama tatu. Kwa hiyo jana amepata alama tatu. Si ndio hizo? Yanga ndo anaaga rasmi mashindano kwa alama tatu, kwa sababu pale anaenda ugenini, anaenda kumfuata yule ambaye amekufa goli 4 jana kwa Al Ahly, ndo anamfuata yule ameshafungwa goli 4, atakubali na Yanga kamfunge pale? Kitu ambacho impossible. Kama anasema mpira unadunda kasoro kwenye maji, sidhani. Yanga anasema hizo pata jana zile ndo ashukuru Mungu ndo zinamtosha. Akienda kwa huko kwa yule mpinzani aliyofungwa jana Al Ahly, naamini atapoteza. Akija hapa kwa Al Ahly atapoteza. Na yeye akienda kwa yule aliyomaliza naye jana, hata kama alikuwa mbovu, yule jana wale itakiwa watoke kwa sare wale. Kwa sababu ile goli ambayo ni goli halina mushkeli, ni goli ambalo limenyooka. Hata kipofu mwenyewe haoni, lakini kwenye ile goli kama akiona ghafla ghafla akija akiona kipofu akasema he, kama ndo hii offside, basi nadhani hata shangilia tena mpira, kwa sababu ni goli ambalo halina mushkeli, hata kipofu ile goli anasema hili ni goli. Kwa hiyo niwapongeze mchezo wao wa jana, wamehitimisha, wamefurahi na ndo alama zao hizo walizokuwa wanazitaka, na ndo wataaga mashindano kwenye alama hizo tatu. Kinyago Tabata anasema sioni dalili ya Yanga tena kwenda kusema yoyote, lakini sisi Simba Sports tutaendelea kutumia vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa, tutaendelea kuwaheshimisha Watanzania, tutaendelea kumheshimisha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na pia tutaendelea kumwombea dua aendelee kufanya kazi kama anavyozidi kufanya, na pia tutaendelea kumwombea dua kwa sababu saizi kashakuwa rais, aendelee kutupambania sisi wananchi, aendelee kutupambania sisi wana Simba Sports, wa Tanzania wapenda maendeleo. Tunahitaji maendeleo, mambo ya bla bla sisi hatutaki. Sisi tunataka Mama Samia achape kazi. Kinyago Tabata anasema piga kazi vijana, sisi tunaona kazi yako.
Kinyago, ushindi wa goli ngapi unaona leo?
Kuanzia tatu na kuendelea na kuendelea.
Kuanzia 3 baada ya mechi tutakutafuta.
Ni tutafutane baada ya mechi, tutafutane. Nitakuwepo.
Zungumza na mashabiki wa mnyama Simba ambao bado hawajawasili hapa.
Mashabiki wa Simba na waombeni waeni mje kwa haraka, yani mje mfanye chapu jamani. Mechi ya leo sio saa 11 wala sio saa 12, mechi ya leo ni saa 10. Fanyeni haraka, mageti yameshaanza kuachiwa hivi muda wote saa yote, lakini hadi saa 6 saa 7 kila mshabiki wao ameshafika hapa. Tunahitaji hadi saa 8 mashabiki wote, asionekane hata mmoja kwenye daladala sijui amekwama foleni wapi. Hadi saa 8 mashabiki wote tu wamejaa Benjamin Mkapa. Timu inavyoingia inatakiwa timu sisi timu waitukute sisi mashabiki tumeshajaa. Sio sisi timu anaanza kucheza mpira ndio nyinyi mnaanza kuingia. Kinyago Tabata naomba fanyeni chapo, acheni shughuli zenu, njoeni tumalize jambo letu mapema. Baada hapo ruksa, kila mtu akaendelee kufanya shughuli yake.
Shukrani sana Kinyago.
Asante sana, tukutane baada ya game.